Ndani nini, ukisoma vizuri unakuta hao watu walioko katika system ya ile Mungu. Unanipata? Sasa ni wewe mwenyewe ukubaliane na neno la Mungu. Maana Biblia hapo chini nasema, akaniambia mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli na kwa mataifa walioniasi, na baba zao walifanya nini? Ha? Waliniasi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Uelewe, Mungu anapozungumza na wewe anakuambia hata baba yako aliasi, hata mama yako aliasi. Kwa hivyo usimame wewe mwenyewe peke yako kwa miguu yako. Na hiyo ndio kitu sahihi kinatesa mwanadamu. Haida vangu ni mwana. Haida vangu hata wengine wanajua. Hai mbengi mzebia kaikurie kweli, kama mwingine alikuwa anajisifia bengi. Hai mbengi ya mzeru bwana eka. Velu ukwende kwa Yesu kwa besimamishwa niki. Hata mimi nikashangaa. Mwambia ukumuvumu ukwaso kumumwabe kora nikindo ni mbengi ya mzeru. Ukumuvumu kubore kutu konono koni kwa mlindi. Eh? Hai mbengi ya mzeru. Wokosikana na mala kwa kida lakini woho kukuumia sana o. Unaona, unasikia vile anasema. Na hiyo mvumu, sababu nilipita pita hapo hiyo mvumu hiyo. Ha? Silikauka. Uzidi kwa maana pembeni pale sidi kusia. Maana si wako pale. Waliwekewa nini agreement na hiyo mingi. Na kwa sababu umeconnectiwa na hiyo, kwani kuona tangara ni mfumo uconnectiwa nimbe kwasikira mbele kabar na kwa huduka mbonge ga. Kwasikira watu watatu wameenda pamoja. Ga ga ga. Ah nini? Mimi naambia nyinyi maneno ni mwamsiki. Wacha hivyo. Nilienda mahali nikafanya huduma. Kawaambia hii miti kwa sababu bado mwenye hapa hayuko, mmesema atakuja ndio mnipigie simu. Msijaribu kwenda kukata hii miti. Maana nyote mko kwa hii miti. Ukikata unajikata mwenyewe. Eh? Wakakaa wakaenda kwa manabii zao zile chimba. Haya, nikawaambia tena, Mungu alinisaidia tu nikawaambia hapa mnachinjia mbuzi hapa na mkishachinja matumbo gesi kwa nyasha. Na hiyo na nyama peke yake. Sasa nyinyi mlipofanywa maombi Mose ya kusha matumbo, Mose ya kusha matumbo biki mwatakaswa. Haya, mlipotakaswa ni watu wangapi wamekufa? Kwa nini? Sasa si nyinyi, kwani si mlikuwa mnaweka matumbo hapa? Si mlinyang'anya watu matumbo. Haya, tusiende mbali. Hii miti mmekata, kuna mtu hospitali amekatwa, wakati amekatwa bara. Katwa bara mbulu. Haya. Hii mwakupolo ngera mwakupolo kwake. Kuna mtu akona kidonda saa hii na anakatwa, kuna mtu amepelekwa pale atolewe nyama abandikwa hapo. Ndio hii miti ya nyinyi mko kwa hii miti. Eni hao watu walienda mbali sana karibu vile. Na ndiposa hapa Biblia inasema nini? Naye aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha. Ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Sasa mpaka usikie neno la Mungu na usikie sauti ya Mungu. Haleluya. Lakini ukisikia sauti ya watu hutatoka kwa madhabahu.
Utabaki pale pale na utakuwa ukiteseka. Eh? Utabaki pale pale, maana wanatishaga watu. Kuma mwajifunya kwa kichu kumgonya bana mara ukenyuki mkapatwa mara kumwa manyambi. Ndio kazi yao hiyo. Lakini ukikauka kabisa, Biblia inasema nini? Hapo chini inasema nini? Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa bana babakirwa, kwa mataifa wanaoasi, wanaendelea kufanya nini? Kuasi. Waliniasi mimi, wao na baba zao, wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Haleluya! Sasa wewe utakataa kufuata Mungu, ufuatane na watu walioasi na bado wanaendelea kuwa tuko hapo sasa. Sasa wewe unapokataa kusimama katika neno la Mungu, unapokataa kusimama na wewe mwenyewe vile Ezekiel anaambiwa asimame yeye mwenyewe, na aliposimama ndio Mungu akakubali kuzungumza naye na akamweleza siri kwamba bado kendelemo benugana bado waliniasi na bado maana bado ndio vifuye bado tena wanaendelea kuwa mpaka leo. Hawataki kusikia neno la Mungu, wanapinga neno la Mungu, wanapinga nguvu ya Mungu, wanapinga watumishi wa Mungu, na wao wanajifanya kwamba ni watu wa Mungu. Lakini Bwana anasema wewe ulioliamini neno la Mungu na ukajua hii ukweli, simama na miguu yako, ndio Bwana aweze kukuondoa katika yale maagano. Haleluya. Unajua watu wanaenda wakapigwa vita, wakaambiwa hai, kanisa liko kanisa lisechua, tunajaa twende wapi kama tutakuwa tumeasi mbele za Bwana? Na Mungu anasema kwamba bado wanaendelea kuasi, eh? Naona kazi yako ni kuviunga mkono hali nde chinja mburi andu kusiku nuko mna mwabona mwabeshi kwa nfongu amende mchinji onaenda mbuzi na chinjwa wakati wakazungumza na kuzikana kindu hapo wazohebu funge ndimu mkayangashani mpanga wakati wa kuangalia ile mapu yao tukini hapa ni wanawake aje ani kundika abantu kwa sababu mama kuka kukumtini sana injika rizikane kindo mapu yabo kwanza mula basi ai lakini sawa sawa, lakini muri wakana babonera okundwa ebisikana yochia niwabonwe miaka 30. Kwani si ile kitu inazungumza, si mizimu iko ile kitu inasomwa na ni mizimu inazungumza kabisa. Sasa angu mlikunda maana nikisema hivyo hata watu wataki kunisikiza kabisa. Wanasema ile mkoso wawe soka nyama, wawe soka nyama mu. Mimi ni kitu nimekaa na hao watu wakanitesa na nikajua hii siri. Hao watu si watu rahisi hivyo. Hapa ndio Yeremia nini Ezekieli anaambiwa simama wewe mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu hawa wazee wako waliniasi na wanaendelea kuasi hata mpaka leo. Hata mikwanje nyikansi bado baendelea na malau yao. Nuko msekunda kusikira te injili kabisa. Pili mtu ametuona saros kwanza kama sasa mmoja alikuwa anacheka, anambia unajua mimi siwezi kuja kwa dini yenu ani munipimege kindo machilo muniandikia kama chilo nchila wanasema neko nikienda msabo beko bikinikaribisha niende nesho maisha ilako shensha valipangia lakini shalohelusiaga aho sasa hawatakubali. Bwana asifiwe sana. Sasa Bwana anasema ni wewe mwenyewe utakayesimama na miguu yako. Na hao na wana hao na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Wananipata? Wananipata? Yaani nyuso zao hazina hata wakifanyaga dhambi hawana haya, eh? Na mioyo yao ni migumu. Hata akifunga irizi yake tena kumbona ukibona praise and worship. Sasa mioyo yao ni migumu. Kama chini juzi wala hapo ni waimbaji wabili, waimbaji wanapita. Haya, hoko baronguo tachatu. Na nguo ebaro mpaka a. Sasa maana bila sema nini? Hawana haya, nyuso zao hazina nini? Na mioyo yao ni migumu. Utawafanyaje? Sasa ni wewe mwenyewe, hata kama utaona vitu kama hizo, wachana nazo. Simama wewe mwenyewe usikize nini? Neno. Hapo mbele inasema nini? Mimi nakutuma kwa hao, nao utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Haleluya! Kwa hiyo hata andu kuko, usiwache kuzungumza neno la Mungu. Watakupiga vita, watakuita mwenye wazimu, watakuita umebadilishwa, watakuita sijui majina gani, lakini mwisho wake watasema ola mkao kivyegyo, ola mkao abadilikiwe, ola ukijana abadilikiwe, hiyo ola udada ai dabona ai velo abuya mlekole kabisa, na wataenda mpaka mwisho wake ataoga mikono kwako, maana hawatakuwa na haja na kukufuata. Haleluya! Sasa hapa Mungu anazungumza na mtu mwenyewe peke yako wewe. Wewe ndio uliojua neno la Mungu. Neno la Mungu si la kampuni. Hata wakati Mungu aliponituma hapa, Bwana Yesu sana, nilisikia sauti ya Mungu vizuri sana. Siku yana nikihangaika, ata ndugu, twende kazi ya Mulungu. Mulungu, ili ninaduka ta. Nikishainua hivi, Mungu atakuvuta ukiwa mbali. Hata ndio unasikia watu wanasema ndio kupika kibao hapa ndio cha blaga blaga hicho. Yohana aliweka kibao. Halo.
Halo.
Kwani ile roho ambayo Mungu aliwachia kanisa ni roho gani? Hakuna mambo ya kibao. Kwani mimi ni mganga waganga kwa vitu kwanza hata mimi nilikuwa nashindwa juzi nimesimama pale. Huyo mtu ndiye funga alipanda na nini pale juu. Yaani hata watu hata hawaogopi nini stima. Kwani ungana sasa seronaki. Na sina kikabati kafungwa na uzi lakini na waya. Na unajua hata ukipiga ile namba inaingia huko chini, itaingia sijui Kwale ama Ukambani. Haya, tuacha tuendelee mbele. Na hivyo watajua Yesu. Na wewe mwanadamu usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na mchongamano i pamoja nawe, unakaa katikati ya inge. Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi.
Unanipata? Hapo Bwana anakupatia msimamo. Usiogope mambo yao. Haleluya. Maana unaweza kukaa mpaka mahali ichemke kabisa. Unataka kwenda kusaga, utaambiwa mafuta iliisha, ama utaambiwa stima hakuna. Kwende kula. Sasa kwani unafikiri ni mchezo? Wakati tulisimama kabisa, mke wangu watu walienda kuitwa mgosopo kanda wangu. Ukibwana dalega malako dabona moyo wako bwana wabadana na mdafano wa mzee chombo chakende chibonya kazi.